Neko, waziri wa uchukuzi wa barabara Kipchumba Murkomen ametetea pendekezo lililoko mbele ya kamati ya fedha la kuongeza ushuru wa mafuta kwa asilimia 7, akisema hatua hiyo itasaidia kukidhi nakisi iliyoko katika bajeti kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya barabara. Murkomen alipuuzilia mbali hofu kwamba nyongeza ya ushuru wa mafuta itachangia kuongezeka kwa bei ya bidhaa humu nchini. Mwanahabari wetu Kamche Menza anatuarifu zaidi.
Pendekezo la serikali katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 la kuongeza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 18 hadi 25 limeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi, huku hofu ikizuka kuhusiana na bei ya bidhaa hiyo pia kuongezeka.
Kama kwa mafuta mwaka jana waliongeza asilimia 16 kutoka asilimia 8 VAT kwa mafuta, na sasa tena tunasikia bado wanaongeza ushuru mwingine wa fuel levy. Ushuru huu utaongeza gharama ya maisha, mawasiliano, kila kitu. Mafuta yakienda juu, nauli, maisha ya kila mtu yatakuwa magumu zaidi.
Hiyo na 7% ati ya kujenga barabara ita affect sana sekta ya matatu sana juu, na ndio ina watu wengi sana wanatumia matatu. Kama kutoka hapa kwenda Kawangware saa hizi tunalipisha 50. Wakiweka hiyo 7% itabidi kutoka hapa kwenda Kawangware itakuwa 100.
Lakini waziri wa uchukuzi wa barabara Kipchumba Murkomen hakubaliani na tetesi hizo.
We are not going to be unreasonable to say we make a proposal that will increase the prices of goods. No, we will make sure that the whole government approach must ensure that the fuel levy is such that it is not going to make us increase the cost of goods, but at the same time give us resources to be able to maintain our roads. What the people of Kenya should be demanding is greater accountability in the use of the resources for our roads. This is a direct fund that goes straight to improving the roads, because if you have the number of potholes that you have in most of our roads, especially the rural paved roads that have been abandoned, if you continue having those level of potholes, then you're going to have a higher cost of maintaining vehicles. You're going to also have a higher cost of transporting goods to the market. Then we don't achieve the objective of constructing the roads in the first place.
Waziri huyo aidha ameelezea kuunga mkono utozaji wa ushuru huo badala ya kukopa ili kukidhia nakisi iliyoko katika bajeti.
Because we have a pending bill of about 165 billion, and if you look at the allocations that are put in our ministry in the development budget for roads, we got 51 billion. We are still working hard to make sure that we bridge the gap, because even at this pace, we are not going to deliver the road infrastructure the time we are supposed to do. We are expecting a revenue of about 88 billion shillings on the road maintenance system, vis-a-vis a resource requirement of 157 billion shillings. There is a major gap. It is even worse because we had a very bad heating the other day with the mudslides and the landslides and the rains.
Murkomen hata hivyo alisema atahakikisha fedha zitakazotengewa wizara yake zinatumiwa ipasavyo. Kamati ya fedha katika bunge la kitaifa inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kuhusu mswada wa fedha wa mwaka huu bungeni siku ya Jumanne wiki ijayo. Kamche Menza, Dira ya Magwiji.